Aha, mbona uko hapa muda huu? Kwani kuna shida?
Hapana, hakuna tatizo lolote mkuu, ila nakumbuka mara ya mwisho uliniambia nikitoka asubuhi nitafanikiwa mambo yangu, ndio maana niko hapa. Pia nimefanya kila kitu ulichonielekeza, na ukizingatia, nadhani unaona muonekano.
Nilikwambia utoke uende ukahangaike utafute kazi na sio kunitafuta mimi. Mimi nimeshakupatia dawa, hayo mengine utafanya mwenyewe, na leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lakini mtaalamu, ulinihakikishia nikikupa pesa kila kitu kitakuwa sawa. Mbona sasa leo unanigeuka, wakati hata kazi yenyewe sijapata? Kama ningekuwa na uwezo wa kupata kazi, ningekuja kwako kufanyaje? Mtaalamu, mimi nimesoma sana, ila kila ofisi nikienda wananifukuza. Ndio maana nikaja kwako, nahitaji msaada wako. Kama unanifanyia hivyo kweli, iko ina haja gani ya kumtoa mwanangu kwa?
Wewe shia hapo hapo, hata watu wasije wakakusikia. Mimi na uganga gani mimi? Alafu tambua kwamba hapa ni mjini, kila mtu anatafuta hela kwa engo yake yeye. Alafu wewe unajisifia ni msomi, umeingia kwenye maofisi ya watu, kwa nini unatapeliwa kiboya? Alafu hakuna pesa za hivyo, fanya kazi tena. Usipokuwa makini na ukiendelea kubwatabwata na hizi story, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kwenda kukuripoti kituo cha polisi kwamba umemuua mwanao. Hem, nitokee hapa usije ukaniletea mimi kesi. Wewe. Wewe.
Mganga nisaidie, mganga. Naomba unisaidie.